Msikilizaji na rafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi. Karibu katika hii segment ya promotion ukiwa nami hapa Lily the Game Changer na marafiki wa hapa Radio Maria Nairobi.
Kwa majina ni Agnes Shayuhiza, ninatokea Radio Maria Tanzania katika idara ya matangazo, kadhalika katika idara ya promotion.
Kwa majina naitwa Veronica Kioko. Mimi ni mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Kenya, Nairobi.
Kwa majina ni George Magendi na mimi ni rafiki wa Radio Maria.
Hakika siku ya leo tunazungumzia kuhusu rafiki wa Radio Maria. Je, rafiki wa Radio Maria ni nani?
Tunasema rafiki, rafiki ni nani?
Aha.
Achilia mbali tu rafiki wa Radio Maria.
Mm.
Rafiki kwa lugha nyepesi tunasema ni mtu yoyote ambaye una uhusiano naye. Na rafiki, ili uweze kutambua zaidi kwamba ni rafiki, wakati unalia atakuwa yuko karibu nawe, wakati unacheka atakuwa yuko karibu nawe.
Mhm. Mhm.
Ni rafiki ambaye anajaribu kukuweka karibu na kuwa sehemu ya maisha yako.
Aha.
Tukirudi kwa upande wa Radio Maria, rafiki wa Radio Maria ni nani? Radio Maria ni sauti ya Kikristo ndani ya nyumba zetu. Hiyo ni kauli mbiu ya Radio Maria, sauti ya Kikristo katika nyumba zetu.
Mhm.
Kwa hiyo ili kuwa rafiki wa Radio Maria, au tunaposema rafiki wa Radio Maria, rafiki wa kwanza kabisa wa Radio Maria ni yule anayesikiza Radio Maria.
Mhm. Mhm.
Ukianza kuisikiza Radio Maria, kwa sababu ni sauti imekuja ndani ya nyumbani mwako, ukiisikiliza wewe ni rafiki namba moja.
Mhm.
Lakini ili kuendeleza huo urafiki, mara nyingi wanasema kitu kizuri kula na mwenzio. Yaani ukiwa na kitu kizuri wapatie na wengine.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiwa rafiki mzuri wa Radio Maria, Radio Maria kwa ujumla, ni wazi itakubariki, utabarikiwa na vipindi vyake, utasali, utafanya nini. Hutaona ni busara kubaki nayo wewe mwenyewe. Utawashirikisha na marafiki zako, kwa sababu kila mtu ana rafiki yake.
Mhm.
Kwa hiyo mimi rafiki yangu ni Game Changer.
Mhm.
Game Changer rafiki yake ni George.
George. Aha.
George rafiki yake ni Veronica.
Veronica.
Veronica rafiki yake ni Anna.
Aha.
Kwa hiyo mimi nimeisikiza Radio Maria.
Aha. Aha.
Nampenda Lilian. Nitakwambia Lilian.
Mhm.
Wewe utamwambia George. George atamwambia Veronica.
Mhm. Mhm.
Veronica ataambia watu wengine.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwanza wewe unakuwa rafiki, unaisikiza, alafu unawaambia wengine pia waweze kuisikiza.
Mhm. Mhm.
Lakini huyu rafiki yako, kama nilivyosema mwanzoni, wakati ana matatizo, ina maana pale inapokuja kwenye uhitaji, unatakiwa uwe namba moja kuweza kusapoti huyo rafiki yako, kuweza kumsapoti huyo.
Mhm.
Na katika Radio Maria, support ili kuwa rafiki iko ya aina mbalimbali.
Mhm.
Mimi najihisi niko nyumbani nikiwa Radio Maria.
Mhm.
Sauti hii imeweza kunifikia nyumbani na pia safari yangu ilianza mwaka 22, 22, that's 2020.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati ambapo corona iliingia, tukaweza kuwa hatuwezi kwenda kanisani, lakini nilikuwa naipata, nilidownload app yangu na nikaweza kupata misa kwenye hiyo app, na pia nikaalikwa kuja misa kuparticipate kama rafiki wa Radio Maria.
Mhm. Hakika. Mhm. Mhm. Aha.
So mimi nikaanza kuipenda redio, kusikiliza wimbo na pia vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikioneshana, vikisikiza kwenye hiyo redio.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa mimi, I think mimi ndio nimekuwa rafiki kwa miaka mingi kwa hii redio.
Asante.
Kwa sababu mimi tangu kabla hili jengo lianzishwe, mimi bado nilikuwa mwanzilishi mmoja wao, kwa sababu mimi ndio niliweza kusimamia hili jengo tangu wakati kardinali alikuja Akalianzilisha mpaka wakati liliisha na mpaka wakati lilibarikiwa na mpaka sasa unaona linaendelea na linafanya kazi.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Okay. Ah, that's nice. Uh-huh. Mhm.
Mimi nimeweza kuwa rafiki, I think kwa sasa inaelekea kama miaka 5 na bado naendelea kuwa rafiki na naahidi kwamba nitaendelea kuwa rafiki wa Radio Maria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Radio Maria imeweza kunisaidia sana haswa wakati wa asubuhi. Mimi huwa napenda kusikiliza Bili sana kwa sababu ya yale maombi ya kuanza siku, ya kuanza siku ya.
Mhm. Yale ambapo ya kuanza siku sasa. Eh.
And then pia napenda pia misa ya asubuhi sana sana.
Mhm.
Hizo ndio zimeweza kunikuza imani na kuna vile vipindi moso wewe ndio napatananga na wewe wakati niko free kuanzia maybe saa 11 hapo huwa ndio napenda kusikiza kwa sababu hiyo ndio wakati saa zingine kama kazi haziko mingi, hizo ndio zile vipindi ambazo unaweza kushiriki na pia unaweza kushare kwa wali yako pia, ndio pia ifikie wale wengine ambao tuko na wao.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Yeah.
Naam, wajua wakati kitu ambavyo wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Vimeundwa.
Najua kazi imefanywa nyingi ndio wasikilizaji waweze kupenda redio.
Nawapongeza sana walioko kwenye studio, marafiki wa Radio Maria. Nimesikiza mafundisho kuhusu marafiki wa Radio Maria na mimi pia nafurahia kuwa rafiki wa Radio Maria. Nilikutana na Radio Maria walikotembelea parokia yetu Our Lady Queen of Peace South B, na nikajiandikisha kuwa rafiki wa Radio Maria, na hata nilipokuja huku Ethiopia katika utume wangu wa kimishonari sana kuiombea Radio Maria iweze kuinuka kabisa kuwafikia Wakristo wote wa Katoliki nchini Kenya na hata beyond. Na hata mimi katika kazi yangu ya utume naendelea kuvolunteer kwa Radio Maria katika mafundisho mbalimbali, na hayo imewafikia watu wengi. Kuna marafiki wangu wengi ambao wamedownload application ya Radio Maria na wanasikiza katika nchi mbalimbali, Australia, South Korea, Uganda, Kinshasa na kwingineko, Ghana, wanasikiza, wanategea tegea. Kwa hivyo utume wa Radio Maria unaendelea kusambaa na wote wanafurahia sana, nami pia nafurahia. Kwa hivyo langu ni kusema hongereni sana Radio Maria, na maendelee na moyo huo huo wa kufanya uinjilishaji, ili neno la Mungu liwafikie watu wote pale nyumbani kwao.